Hivi kwema, lakini salama da safi.
Eh, kwema vipi hali? Umeamkaje?
Mimi nataka nijue kitu kimoja, sawa? Kuna uhusiano gani mtu mali yake akiwa anataka kuuza alafu eti eiza watoto wamzuie mtu kuuza mali yake akiwa na akili timamu na ameitafuta mwenyewe? Yaani kwa mfano wewe una nyumba zako labda tatu, una watoto watano, sawa sawa. Katika nyumba zako tatu wewe unaamua kuuza nyumba yako moja, watoto wakakushtaki.
Tena hilo jambo unalozungumza mimi nishalishuhudia mara nne mara tatu hata mimi. Unajua kawaida kwanza inategemea wewe mzazi kwanza age yako.
Ndio.
Yaani kweli una nyumba tatu, una watoto watano. Hapo ulipo una umri gani? Lakini ukiachana na hayo, mfumo wako nao wa kimaisha upoje? Kwa sababu wapo wazee hadi wana miaka 80 bado watoto zao wanategemea cha huyo mzee. Sijui unanielewa?
Sasa si washakuwa wanatakiwa watafute vya kwao.
Ah, sasa ndio nisikilize. Manake kama watoto bado wanamtegemea huyo mzee, huyo mzee anayo haki ya moja kwa moja, yaani sio duniani, sio kinyonge. Akisema sasa, kutokana na nyinyi bado mnanitegemea, sina nguvu ya kuenda kazini, sina kazi, nazo mali hizi, nauza nyumba moja, nitakayemuona na kichwa cha biashara pengine nitampa kitakachomfaa.
Mfano watoto wanajitegemea
Watoto wanajitegemea na yule mzee naye anategemea watoto.
na nyumba zangu. Sio hiyo kutegemea watoto, ujue hapo ndo tunapokwama kitu kimoja.
Ehe, eh, eh, eh,
Sijui tu, kwa mfano unajua labda mfano mimi sawa, mimi si nina baba yangu na mama yangu, mimi 100% huwezi kusema namlea baba yangu, kwa sababu unajua katika mwezi unamtumia 200,000.
eh, eh, ndio.
200,000 mtu anaweza akaishi nayo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30.
Ah, ah, haitoshi, ana survive eh.
Ina maana kuna namna ambavyo anafanyaje, anafight mwenyewe, sijui unanielewa.
Mm.
Sasa huyu mzee akiamua kuuza shamba lake, mi why niingilie?
Ah, ah. Unajua, labda pengine haujanielewa vizuri vile ninavyomaanisha. Baba yako anayo haki pia, akitaka kuuza shamba lake, wewe si mwanawe, lazima akuite akwambie, mwanangu, mimi nauza.
Sio lazima, yani lazima, kwani sisi ni wafanyabiashara? Unajua mimi tukio nimeliona leo limenikwaza.
Eh.
Mtoto kaenda kumfungulia kesi baba yake kwa sababu baba yake kauza nyumba bila kuwaambia. Mimi nilivyojenga, nilivyonunua kiwanja nilikwambia, nilivyojenga nilikwambia.
Ah. Sasa jambo pale lipo hivi,
Ehe.
yaani we mzee, kweli nyumba si yako, na nyingine yule jamaa alikuwa anasema nyumba pia ina wapangaji, lakini pamoja na kuwa wapangaji, yule mzee, umenielewa, kila mwisho wa mwezi na kati ya mwisho wa mwezi anapata posho za kula kwa wanawe, umenielewa?
Yangu Ehe. Ndio.
Kwa hiyo lakini yule mzee ameingia katika ushawishi wa tamaa, anauza nyumba tena, kuuza nyumba yenyewe nyumba ina thamani ya milioni 35, ameuza milioni 18, milioni 10 kaitumia kwenye mfumo wa kuoa mke mwingine.
Yake. Yake. Sawa.
Ah, yaani unamwona mzee upo sawasawa.
Ya kwake. Yaani mimi swala langu liko hivi.
Yeah.
Unajua haya maisha haya yasitaki kufanya kila mtu akaonekana kama ufalme wa kambale. Baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu, dada ndevu, kaka ndevu. Jambo liko hivi, mali ya kwangu mimi nilivyo haso mpaka kuipata, mimi ndo najua. Kuachana na mama yako, mimi nikatafuta mke mwingine. We hujui mama yako kanifanya nini mpaka tumeachana. Sijui unanielewa? Ndo nikatafuta mwanamke mwingine. Kusema mwanamke nimetumia milioni 10, nimetumia milioni 8 ya kwangu. Unajua mimi kimfaacho mtu chake.
Sasa mimi ndio.
Ndio maana sikutaka vurugu mechi. Nimekusomesha. Sawa sawa.
Mm.
Una maisha yako kiasi kwamba umefikia stage unanilea mimi. We mali zangu wewe zinakuhusu nini?
Sasa mimi nakuuliza swali. Sasa wewe mzee, unapouza nyumba ikiwa wanao nao na haujawashirikisha, je, ndo mimi nasema, je, wale wanao watakuwa na eh?
Ndio. Nikushirikishe kwenye mali yangu we nani? Ngoja kwanza Armando hapo sasa tuongee sasa mimi na wewe. Ngoja tuongee mimi na wewe. Mimi nakushirikisha kwenye mali yangu we nani?
Mimi naitwa Armando Pereira, manake Pereira si jina langu, jina la
Mzee wako.
kwa nini nitumie jina lake?
Si baba yako?
Mimi mwanawe. Kwa hiyo ile nyumba ile yule pia akaijenga kwa misingi ya kunilelea mimi
Hapana, angekuwa
eh?
anazungumza kitu gani?
Asingenizaa sasa na yeye, kwa sababu yeye kafanya ulaghai, pengine kafanyaje
Hakuna. Hapo hamna, hapo anafanya vitu vya kijinga, na ndio maana sasa umeona kwa mfumo huo sasa unakuelekea.
eh.
Watoto wa chokola watakuwa hivi, watoto wa mtaani watakuwa hivi, kwa sababu mtu atapiga matime zake akiona mpumbavu kwa darasa la saba, vitu vyote anabaki hata na nyumba moja, kwa sababu anajua hizi nyumba mimi ndio zitakuja kunitesa.
Kwani mimi nataka nikuulize swali. Nanga, wewe ndoto zako kwa mwanao ni zipi?
Ndoto zangu kwa mwanangu, hawezi kujisimamia yeye mwenyewe.
Yeah. Hivyo hivyo akiwa mdogo.
Yani hapa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa ana akili na uelewa. Nasimamia mimi kuhakikisha yeye anajitambua. Akishajitambua na kutamani yeye kuwa nani, ni jukumu lake yeye sasa kuwa vile anavyotaka. Sijui unanielewa. Mimi nitamsupport kielimu, sawa sawa. Sasa ikifikia stage, kwa sababu ngoja nikwambie, mimi namsomesha mtoto nataka awe mwanasheria. Sawa? Anasoma sheria, anafanya, linakuja kujitambua yeye anataka kuwa mcheza mpira. Sawa sawa. Anaenda anasajiliwa Yanga, anafanya maisha yake, mimi sina maisha yangu. Yes, kaenda kuchagua chaguo la kwake yeye. Kwa nini sasa mimi ninapofanya vitu vyangu aje kuniingilia?
Unavyodhani jibu lako ni sawa sawa na swali langu kweli?
Ndio.
Watoto tunawalea kama sisi tutakavyo wazazi.
Ndio.
Pia watoto huwa tunaona kuna wakati mtu unaweza ukasema huyu mtoto sio wangu nini? Sisi wazazi wa kiume. Kutokana na yale unayoyataka wewe kwa mtoto wako afanyi.
Afanyi. Ndio.
Unajiuliza kwa nini? Mbona namuelekeza hivi? Hiyo ni kwa sababu ya damu ya kuku ya mtu mume kwa mwanawe. Umenielewa? Kwa hiyo watoto sisi ndio dhao ambayo inatakiwa majibu ya maswali yetu yote yaonekane kwake.
Sio watoto hawa. Hao watoto labda walikuwa wanazungumziwa kina Nyerere au kina Magufuli, sio watoto hawa. Sio watoto hawa kabisa. Mtoto anaombea baba yake afe ila miliki mali. Wewe unafikiri watoto wana akili?
Sasa si ndio kiwa hivyo?
Yaani ngoja nikwambie, mitoto ya sasa hivi kwanza ukiwa mzee kapuku, wao wanakuona kama wewe ulicheza danadana. Sio unanielewa? Ukiwa mzee una kitu, wanaona ehe, nimepata msingi. Nao wanakuwa imefikia stage watoto wa sasa hivi we kaamini, hawaamini katika kazi. Wewe unafikiri unaenda kutengeneza kizazi gani hapa?
Lakini sema watoto wa sasa hivi, maanake hata juzi nimeenda kwa mzee mmoja pale, ana mwanawe anainua chuma.
Si unaona sasa?
Anampenda huyo, anakula mikate miwili, mayai miwili, anakunywa soda kwenye friji hivi. Yaani kaekewa. Maanake hao nao tunawatetea, lakini yule mtoto ananyanyua chuma. Sasa sijui kafanya nini babake kampiga. Nasikia mtoto baba bwana nini?
Unaona sasa?
Mzee kadondoka yule mzee. Kala.
Ah, si hatari.
Hapo akaangalia jicho nikamwambia kaumia mwanao tu kawaida. Na mimi nikaaga muda si mrefu.
Mimi sijapenda.
Kwa hiyo watoto wenyewe nao vile vile.
Mimi natamani unajua kama sheria za ndoa hivi zinavyoenda kubadilika, ndio hata kwa watoto ulisiji wa mali ubadilike. Yaani mwenye mali awe na sababu ya mali yake. Yaani kwa mfano mimi na mali zangu. Sasa mfano kama Jackson. So umeona Jackson yuko hai, amesema mali zake halisi mtoto yoyote ataenda kuwapa watu. Yaani ikitokea yeye kafa, watoto wake watafute pa kwenda. Mali zake zote wapewe watu wasiojiweza. Hilo kasema akiwa hai na watoto wake wanamwangalia hivi wasiojiweza.
Wapewe watu wasio, maana yake wanawe atakuwa kashaweka kwenye formula nzuri.
Sasa hiyo unasema wewe. Ila yeye kashasema mali zake watoto wao hawahusiki, watafute vya kwao. Kashawasomesha, kawapambania, watafute mali zao.
Ndio maana
Mali za kwake yeye alizozitafuta kwa uchungu wapewe watu wasiojiweza.
wewe Jackson ndo kasema.
Huyo nani huyo? Nani yule? Nani yule? Jackson yule, anirukaruka yule anaumia, yule.
Si ndio jamaa alikuwa anapiga masharti.
Hiyo kaisema mapema kabisa. Sasa hiyo ndio inavyotakiwa, yani mimi niwe na sababu. Kwa mfano, unamkuta mzee yuko anaumwa, ana mitoto 9, kaisomesha Ulaya, kaisomesha wapi, mitoto iko bize, inashindwa kumuona hata baba yao, mfanyakazi wa ndani ndo anamhudumia yule baba mpaka anakuja kukata roho. Mali akipewa yule mfanyakazi, unakuta mijitu inampeleka mahakamani, oh nyoko nyoko nyoko, mali za baba yetu, kwani kamwandikisha huyu, huyu atakuwa kamuua. Nyie mlimlea huyu?
Hamjamlea.
Kuwe na sababu. Yani mimi natamani, umeona sasa hivi kwenye ndoa, ukiondoka kwenye ndoa ulichonunua ndo unaondoka nacho.
Ndio.
Kama ulinunua dressing table, ondoka na dressing table yako. Wewe umekuja umekuta baba watu ana nyumba yake, ana vitu vyake, mmeoana, mmekaa miaka miwili, sio mwaka mmoja, eti yote tumechuma mali, nyumba iuzwe.
Na wewe umo.
Hakuna sasa hivi.
Na wewe umo.
Dadeki.